Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV, na hii ni Global Sport. Jina langu ni Irene Kilango. Kufuatia taarifa za aliyekuwa mmiliki wa klabu ya Chelsea Roman Abramovich kuzuiliwa mali zake zote zilizopo nchini Uingereza ikiwemo umiliki wa klabu hiyo pamoja na makampuni ya biashara, Chelsea imetoa taarifa kuhusu mustakabali wake. Katika kauli iliyotolewa saa chache baada ya maamuzi ya kuzuia mali zake Abramovich kutangazwa na serikali ya Uingereza, Chelsea imesema imepokea taarifa kutoka katika mamlaka husika na itatekeleza kwa mujibu wa maelekezo iliyopewa na kwamba shughuli zake za utendaji na ratiba zitaendelea kama kawaida. Taarifa hiyo imeongeza kuwa baada ya mchezo wake wa leo dhidi ya timu ya Norwich, Chelsea itafanya mazungumzo na mamlaka husika kuangalia jinsi wanavyoweza kuomba kuondolewa baadhi ya vikwazo vilivyowekwa na iendelee kuendeshwa katika taratibu kama kawaida siku zote. Wakati hayo yakiendelea, kwa upande mwingine, wadhamini wakuu wa klabu hiyo, kampuni ya mawasiliano ya simu na huduma za intaneti ya 3, wamesema wanafikiria uwezekano wa kuvunja mkataba wa Chelsea. Taarifa iliyotolewa na kampuni ya 3 imeeleza kuwa inafikiria kujitoa kwa sababu haitaki kuhusishwa na bilionea Abramovich ambaye mali zake zimezuiliwa na serikali ya Uingereza kwa kile kilichoelezwa kuwa ni kutokana na ukaribu kati yake na Rais Vladimir Putin wa Urusi ambaye majeshi yake yamevamia Ukraine. Wachambuzi wa masuala ya soka wameonya kuwa kuna uwezekano kwa wadhamini wengine kama Nike, kampuni ya utengenezaji ya magari Hyundai na ile ya utengenezaji wa saa ya Hublot kuvunja mkataba yao na Chelsea ili kulinda hadhi ya kampuni zao. Ikumbuke kuwa kampuni ya 3 ilisaini mkataba wenye thamani ya paundi milioni 40 huku kampuni ya Hyundai pamoja na Hublot kwa pamoja zikiwa na mkataba wa paundi milioni 15, mikataba ambayo inamalizika mwishoni mwa msimu wa 2021-22. Kwa habari nyingine za kimichezo endelea kufuatilia Global TV, Instagram na Facebook, Global Publisher, Twitter ni Global Habari. Naitwa Irene Kilango, nikutakie wakati mwema.
Kaka nakupigia dakika moja, mkeka tunakuja tunautoa, niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya. Ule mkeka nakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee. Hi, good morning. Yeah, no, eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri. Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kujisajili na Wasafi Bet. Jisajili leo ushinde.